Mwaka huu ameachia EP yake, lakini pia mwaka huu ameachia ngoma nyingi sana. Zawadi hii nadhani haitoshi kwa Tandahimba. Kitu gani kingine ambacho unatarajia kuwapa?
Kitu kikubwa ni kuhakikisha tu kwamba kijana wao wanapambana, naendelea kusonga mbele zaidi ili wao wazidi kufurahi kwamba kijana ambaye tumemkuza anakuwa anatuletea mziki mzuri, anafanya vitu vikubwa. Hicho ndo kitu ambacho nahisi nikifanya Wanatandahimba watakuwa proud sana na mimi kwa sababu ni kitu kikubwa. Yeah.
Ulijipanga kwa muda gani hii show kuifanya?
Hii show haikuwa ya kwangu, so siwezi nikasema nimejipanga kwa muda mrefu sana. Ni kwa muda mchache tu nimekuja, nimeambiwa na management yangu ndogo, kaambia bwana management kubwa bwana, ambasada wao anaenda kufanya show, so watu wa Sayona pia wamekuhitaji. Nilikuwa na show nyingine Mtwara, nilikuwa na show nyingine Dar es Salaam. So kwa kuwa ni show ya kampuni, ni show ambayo kakaangu Harmonize kama Harmonize ni mtu ambaye ameibeba, ameiweka mgongoni kama ni kitu chake, kwa sababu ni Sayona ni Harmonize, Harmonize ni Sayona. So nikaona bora nije kumsupport kakaangu na kuweka nguvu kwa sababu ni nyumbani, na nashukuru nimekutana na ndugu zangu, tumeshare vitu vingi. Yaani ni kitu kikubwa na furaha ambayo siwezi kumaliza.
Okay.
Yeah.
Kuna mtu tulikuwa tumekaa naye akaniambiaje, hey, Ibraah hii show alipania, haiwezekani. Yaani Ibraah alipania sana, tofauti na show zako zingine watu wanaona Ibraah sawa, lakini hii umeipania sana. Tuachane na hiyo. Mwaka huu hapo umekuwa mwaka wa neema sana kwako, umefanya collab na wasanii wa nje na vitu vingine. Kitu gani ambacho unakikumbuka kwa mwaka huu ambacho unasema ikifika mwakani lazima nifanye kitu moja mbili moja mbili?
Na mipango mikubwa sana mwakani. Na panapo majaliwa hivi karibuni naenda kuachia ngoma yangu mpya na nimefanya na msanii wa nje. Yeah, na niwahakikishie kwamba itakuwa ni big song kwa sababu na uhakika na nilichokifanya. Yeah.
Ulikuwa unaongea Kiruga, sehemu nilosikia ni YouTube.
Niliwaambia kwamba kuna watu wenye roho mbaya ambao wali enjoy ilipopotea YouTube channel yangu, na sasa hivi imerudi na mziki ndio huu hapa. Kwa ndugu zangu wa Kimakonde, enjoy mziki wangu. Hivyo ndo nilivyokawaambia, na ndio maana walishangilia sana ndugu zangu wa Kimakonde. Niliwaambia bwana, wajui kama tunakotoka nyumbani tunaaga.
Okay, Ibraah, tuzungumzie maisha yako ya muziki na vitu vingine. Siku jana tulienda nyumbani kuona familia na vitu vingine. Mama alitoa neema nyingi sana. Nakumbuka mama pia alitoa korosho na embe. Tukasema hizi korosho hizi na embe hizi si bure, lakini mama akamwambia Harmonize akikushinda huyo muozeshe.
Amna, ulisikia vibaya. Mamangu ni mtu ambaye amepata tabu sana na mimi na anajua nimekuwa kwa kupitia mazingira gani, kwa sababu mimi baba yangu amemwacha mama yangu wakati mimi na miezi 8. So mpaka kufikia hapa nilipofikia ni juhudi za mama yangu. So ni mtu ambaye namthamini sana, ni mtu ambaye amepigania Ibraah kusimama mpaka kufikia hapa. So niwapongeze mama zangu ambao mama zangu wa Kitanzania na watu wengine wa sehemu nyingine, waendelee kutulea hivi kwa sababu sisi ni watoto wao, wakitususa hatuna mwingine wa kutulea. Yeah. Yeah.
Turudi pia kwa leo. Leo tumekutana pia na mshikaji ambaye alisema kwamba alikuwa anakuiba. Mnakutana sehemu nyingine, anaendesha baskeli, mnaenda kurekodi. Yeye anafanya muziki wa singeli, hatujajua kwa kipindi hicho ulikuwa unafanya muziki gani kwanza?
Mimi nilikuwa nafanya muziki wote. Mimi nishawahi kufanya mpaka taarabu. Yeah. Sema nilikuwa naimbaga sana singeli kwa sababu singeli ni muziki fulani una vibe hivi. Nilikuwa naimbaga singeli, ila sasa hivi nimeacha singeli, nimekuwa mtu wa kulialia kidogo. Tunawavutavuta kidogo, wakija tunawakataa, tunakuja kwenye maclub bang afu tunaondoka. Kwa sababu msanii kama msanii hautakiwi uanze tu eti msanii uanze na maclub bang, kwa sababu usimfanye tu mtu akacheza, mfanye mtu asikie, je, Ibraah unaimba nini? Ibraah unaandika nini? Ibraah ni msanii ambaye anafanya kitu gani? So unapoandika mziki wa kulia mtu akaja kwambia unalialia tu, hajui kwa sababu wewe una malengo gani, kwa sababu kila binadamu ana malengo yake na kila binadamu ana movement zake, kwamba anajipangia kwamba nikitoka hapa naenda hapa nafika hapa. Yeah, nishaaminisha kwamba Ibraah anaandika, Ibraah ni mtu ambaye ana vitu vingi kichwani. Sasa hivi ni muda wa maclub benga na tunafumuka. Tukifumuka ni worldwide, sio Tanzania tupo yani. Tumeaminisha Tanzania kwamba tuna kitu. Sasa hivi tunaondoka. Yeah.
Nimefika nyumbani jana nimegundua ni watu wa dini sana. Ilikuwaje mpaka ukamconvince mama kwamba unaweza kufanya muziki? Hii inanipa pia story pia Harmonize baba yake alikuwa mwalimu wa chuo, ilikuwa ni ngumu sana, lakini kwako ilikuwaje kwa upande wako?
Ndo maana mamangu kweli ni mtu wa dini, ni mtu wa sala tano, lakini kama alivyokuambia yule mshikaji ambaye alikutana naye kwamba alikuwa anafanya kama ananiiba, tunaenda kufanya mziki, na akisikia alikuwa na mind sana, kwa sababu yani sio misingi yangu ambayo nimelelewa hivyo, lakini kutegemea na mimi mwenyewe Maskini ya Mungu sijasoma. Siwezi nikasema nina elimu ya kujitosheleza, elimu ya darasa la 7 kwa sasa hivi sio chochote. Mungu amenipa kipaji cha muziki, kabidi tu nifanye kitu ambacho Mwenyezi Mungu amenipa. Ndio hivyo Mwenyezi Mungu amenibariki na mpaka leo kufika hapa namshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah, nataka pale nyumbani ulipofika pale kufikia mwakani mwezi wa 6 ukifika ukute nyumba kubwa ambayo utastaajabu. Yeah. Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, yeah, tabariki.
Umesema inshallah. Umesema kwamba elimu yako si kubwa, pia Harmonize leo kusema pia hivyo elimu yake si kubwa ila atajiendeleza. Kwa upande wako kujiendeleza inachukua nafasi gani?
Kujiendeleza lazima nijiendeleze kwa sababu Ibraah ni msanii wa Kitanzania, lakini leo na kesho kutwa inabidi aende mataifa tofauti tofauti ili kukuza kipaji changu, kukuza mziki wangu, watu waupende, watu wa sehemu tofauti tofauti. So siwezi nikaimba Tanzania tu. Yeah.
Tumalizie hii hapa. Umesema ngoma zako ni za kulialia lakini kuwabembeleza, kuwavuta wakija una. Hivi karibuni nimetumiwa video ukiwa na video vixen lakini pia ni mwigizaji anaitwa Nana, na inasemekana upo kwenye mahusiano ya kimapenzi na Nana. Hilo la kwanza lina ukweli?
Alina ukweli kwa sababu Nana ni mtu ambaye aliniposti nikamshukuru. Unajua mtu akikusupport lazima umuoneshe kwamba yeye unanisupport na mimi pia napenda ulichokifanya. Uwezo ukamwacha tu. Sasa ameniposti then watu hawawezi kujua kama kuna kazi au kuna lipi, lakini hatupo kwenye mahusiano na ni rafiki kama marafiki wengine. Na kama ningekuwa naye kwenye mahusiano ningesema, kwa sababu Nana ni mzuri, sio mbaya. Ni mwanamke ambaye hata leo nikisema Ibraah anatoka na Nana sio kitu kibaya. Yeah.
Plani zozote za kumweka kama video vixen kwenye ngoma yako yoyote?
Zipo plani kwa sababu ni binti wa Kitanzania naye anapambana kwa upande wake, ana hustle, anajitafutia riziki.
Nana aliposti kwamba ameolewa. Unajua hilo?
Sijamfuatilia zaidi kwa sababu sina ruksa hiyo ya kumfuatilia zaidi kama ameolewa. Ninachofahamu ni kwamba ana mtoto. Yeah.
Unaweza ukawa baba vile vile.
Hapana, hapana. Ana baba watoto wake. Yeah.